제보에 따르면 비행기는 착륙 중에 랜딩기어가 내려오지 않았고 착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지 가 합니다. 다시 한번 전해.
Zaidi ya watu 85 wanahofiwa kufariki dunia katika ajali ya ndege ya kampuni ya Jeju iliyotokea uwanja wa ndege wa jiji la Muan nchini Korea Kusini. Kwa mujibu wa Al Jazeera, ajali ya ndege hiyo iliyokuwa imebeba abiria 175 na wahudumu 6 imetokea saa 6:03 usiku wa kuamkia leo Jumapili ilipokuwa ikitua katika uwanja wa kimataifa wa Muan nchini humo. Mamlaka ya kupambana na majanga ya moto nchini Korea Kusini imesema ndege hiyo imepata ajali baada ya kuacha njia ya kutua na kulipuka ghafla katika uwanja huo. Mamlaka hiyo imethibitisha kuwa tayari miili ya watu 85 wakiwemo wanawake 46 na wanaume 39 imeshapatikana na tayari moto uliolipuka na kuteketeza ndege hiyo umeshadhibitiwa. Ikinukuu taarifa ya mamlaka hiyo ya majanga ya moto nchini Korea Kusini, shirika la habari la Yonhap hapo nchini humo limesema matumaini ya kuwapata manusura katika ajali hiyo yameanza kufifia. Hii ni Songwe TV1.